Shangwe la mashabiki wa Young Africans mara baada ya kuibuka hii leo kidedea na kuchukua kombe la NBC Premier League. Wanaimba huku wakiwa wanasema hawachezi, lakini leo hii wamecheza na finally wao ndio washindi wa NBC Premier League kwa mwaka 2024 2025. Ni furaha kweli kweli Jangwani, wana Yanga wana furaha kweli kweli. Mambo
Hatuchezi poa poa.
hamchezi lakini mmecheza.
Na wamecheza na wamekula mbili.
Neno lote kwa mashabiki wa Simba. Unaambiaje mashabiki wa Simba?
Wakalale salama tu, wakalale. Bora singeleta mechi. Bora singeleta mechi. Wangekataa vile vile. Kilichowakuta simekiona.
Hao ni mashabiki wa Young Africans, wana furaha kweli kweli. Hii leo wameibuka tena washindi kwa mara nne mfululizo kunako kombe la NBC Premier League kwa mwaka 2024 2025. Ni furaha kweli kweli kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Hali ni shwari, lakini hali si shwari kwa baadhi ya mashabiki.
Anakimbia kutoa kombe. TFF unajihesabu wewe ndio mwenye mpira, unatuambia wewe ndio mpira wako. Karia hajatoa kombe, Kidau hayupo, walienda wapi? Leo fainali, mechi ya mwisho na kombe linatoka. Nataka nyinyi mtuulizie, Karia leo alikuwa wapi na majukumu gani ambayo yamemfanya asiwepo kwenye kutoa kombe? Je, ni wivu na Yanga? Je, ni wivu na Yanga au ana ugomvi na Yanga? Ila tumwambie, tunamuonya, Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa sana. Yanga ukienda kwenye vitabu vya Ikulu ipo, TFF haipo. Yanga ipo kwenye kugombea uhuru wa nchi. Ukifungua kwenye vitabu aliandika Mwalimu Nyerere, nimetoka Magogoni, nimetembelea Jangwani, nimekutana na viongozi, tumejadili mambo ya kisiasa, ingawa alikuwa mpira unachezwa. Vipo. Na ndio maana hakuna rais wa nchi hii ataiacha Yanga kwa sababu background inajulikana kwamba iliwahi kupambania uhuru. Sawa. Sasa Karia, Yanga tunapambana kuukomboa mpira wetu. Ndio kazi yetu tulioumbiwa duniani. Kama tulipata uhuru wa nchi, tunaenda kuukomboa mpira wetu. Atoke hadharani aeleze yeye na kabineti yake kwa nini leo hawakuwepo uwanjani wakati kombe linatoka, na wanajua mechi wameiratibu wao, marefa wamewaleta wao. Umeelewa? Je, ni choyo, ni wivu au ni usimba wao? Maana kuna klipu zinatembea za Simba zinasema hivi, wamemtoa Mguto na yule nani wa bodi ya ligi, kwamba wale ni watu wa Simba Kasongo, watu wa Yanga. Wa kwao Simba ni Karia na nani na Kidau, watawalinda. Sasa leo watuambie, na atoke hadharani kama alivyotoka Misri akatua airport akatuambia tukaende kuangalia sinema zetu. Sisi tunaangalia sinema zetu. Kule sinema zetu kuna viburudisho vingi, tuna enjoy. Kuna viburudisho vya 2 bila, vya 5-1, vya 1 bila, vya 2, yani viburudisho vyote sinema zetu tunavipata. Ila atoke mbele kwa kauli yake ya kuthibitisha nchi hii kabla sijahoji vitu vingine. Atoke mbele aseme sababu iliyomfanya asiwepo kwenye kugawa kombe leo, yeye na Kidau. Hiyo moja. La pili, endorsement. Tunataka ushahidi wa barua zilizosainiwa za endorsement. Tarehe ya uchaguzi iliyotangazwa ya kufunguliwa dirisha na endorsement zimeanza kutoka lini? Hizo barua tunataka ushahidi, kwa sababu haiwezekani mtu inatangazwa tarehe 15 ndio dirisha limefunguliwa, anachukua fomu anaenda mkoa wa Kagera anaambiwa tayari. Wakati mpaka leo hii kwa masikio yangu, kwa macho yangu kuona mtandaoni kwamba Karia kachukua fomu sijaona. Sijaona kwamba Karia kachukua fomu. Ila endorsement zote tayari kashapewa. Kapewaje wakati huyu mtu hatujaona kwenda kuchukua fomu? Kwani fomu ni swala la siri? Si swala la wazi. Walio kwenda kuchukua fomu wote wamekuwa wako wazi. Tunaenda kuchukua fomu tunagombea. Siku ya kwanza wametoka, mtu anaenda Kigoma, anaenda wapi? Anaambiwa kote tayari. Hizo barua za endorsement Karia kazunguka lini?
Siku ya kwanza ya kufunguliwa dirisha la uchaguzi na kuchukua fomu, watu wamechukua fomu, kesho yake anaenda Kigoma, mwingine anaenda Mtwara. Wa Mtwara anakuambia tayari, wa Kigoma anakuambia tayari. Huyo Karia ni jini kwamba anafika Kigoma ndani ya sekunde 5 anaenda Mtwara, akitoka Mtwara anakuja Dar es Salaam, akitoka Dar es Salaam anaenda Mafia. Ni kweli? Tunawaomba, huu mpira hatutaki sisi kugombana. Huu uadui wanaotengeneza, wakumbuke ya Wydad, wakumbuke ila Ahly, wakumbuke ya pale Brazil. Dabi hao wachezi Brazil sasa hivi. Kwa sababu gani? Ya matengenezo ya nje ya uwanja kama haya. Tutafika huko. Wengine wametolewa pale Zanzibar kwenye fainali.
Shukrani. Mtazamaji wa Manara TV, hilo ni basi la Simba Sports Club likiwa linaondoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kama ambavyo unavyoona basi linaondoka hilo, lakini wanaondoka wakiwa na